Vifo vya watoto 11 wachanga katika ajali ya moto hospitalini vimezusha huzuni na hasira juu ya mfumo wa afya wa Senegal wiki chache baada ya nchi hiyo kukumbwa na kifo cha kusikitisha cha mama mjamzito. Siku ya Alhamis, Rais Macky Sall alimfuta kazi waziri wake wa afya Diouf Sarr na kumteua mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya afya ya umma Marie Khemesse Ngom Ndiaye kuchukua nafasi hiyo. Lakini kwa Wasenegal hiyo haitoshi. Wanataka hatua zaidi zichukuliwe, wakihofia moto huo hautakuwa wa mwisho.
Ñu ngi doog am taaw bu góor.
Mtoto huyu alikuwa wangu wa kwanza.
Bi affaire bi amee, xale yi guddi lañ ma woo ni ma kat pédiatrie dafay lakk.
Alibatizwa Jumatatu iliyopita. Nilipigiwa simu Jumatano jioni kujulishwa kuwa kumetokea moto katika wodi ya watoto hospitalini.
Après ma ñëw ci hôpital bi, y avait beaucoup de monde. Ma ñëw ñu dugg, ñu bàyyi leen ba suba fi ñu mën a xam kan moo ci bokk, ki bokk ci bokkul.
Nikaenda huko mara moja na uongozi wa hospitali ulitutaka tusubiri kesho yake tujue kinachoendelea.
Waaye bi mu amee ñu dugg xool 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 xool, xamuñu ki bokk ki bokk.
Asubuhi mkurugenzi wa hospitali aliniuliza jina la mtoto wangu na mama yake, na hivyo ndivyo alivyothibitisha kuwa Mohamed wangu alikuwa miongoni mwa waliofariki.
Ñu dem ba ci suba, effectivement bi ñëwee directrice bi wax ni kat sa doom nu mu tudd, ma ni ko Mohamed, mu ni yaayam nu mu tudd, ma ni Seynabou Diaw.
Huu ni mshtuko mkubwa kwangu na kwa familia yangu yote.
Ma ni ma effectivement ci la bokk.
Tunamtumaini Mungu, lakini kusema ukweli kulikuwa na uzembe wa wahudumu wa hospitali hiyo.
Bon, bi affaire bi amee choqué nañu, metti nañu, mais ñu ànd ak dogalu Yàlla rek, xam ni vraiment mbir mi seet nañ ba seen aussi càggante aussi lal na ko, xam nga. Dañ ko wax nii rek
Mamlaka imetangaza kuwa watoto 11 walifariki, lakini binafsi siamini.
yaa Chérif ëpp na lool.
Waliofariki ni wengi zaidi ya hao.
11 personnes, na 11 personnes.
Wengine wanasema 16 hadi 22.
Ñi nee na ba 16 mat na 22.
Nilienda wodi ya watoto kumtembelea mtoto wangu na nikaona watoto zaidi ya 11 wakiwa chumbani.
Nekkoon man mi nekkoon newoon naa pédiatrie ma doon xool sama doom, mais xamoon naa ni ëpp na lool.
Tunajua idadi ya waliokufa si sahihi, lakini tunaweka kila kitu mikononi mwa Mungu.
Loolu wax la rek, mais dañuy bàyyi ko ci Yàlla, xam ni Yàlla mooy ki xam lépp.
Visiter les salles,
Rais Macky Sall ametangaza siku 3 za maombolezo ya kitaifa na shughuli za sherehe zimesitishwa.
particulièrement la salle où étaient 11 bébés.
Alikatisha safari yake nje ya nchi na kurudi Senegal.
Perdre la vie au tout début de la vie est en effet une véritable tragédie qui
Kupoteza maisha mwanzoni kabisa ya maisha ni janga, ni jambo la kutisha. Hakika nimesikitishwa sana na yale yaliyotokea kwa watoto wote waliokuja duniani kuleta furaha na matumaini kwa familia zao na ambao wametuacha hivi katika hali hizi zisizo za kawaida.
Et j'ai vraiment le cœur meurtri par ce qui est arrivé à tous ces bébés venus au monde pour apporter joie et espérance à leur famille et qui nous quittent de sitôt dans ces conditions infernales. J'ai pu visiter les salles, et particulièrement la salle où étaient ces 11 bébés.
Niliweza kutembelea vyumba na hasa chumba walichokuwa watoto hao 11. Moto bila shaka umesababisha hasara kubwa sana.
Et on se rend compte quand même de la puissance du feu
Wazazi waliopoteza watoto wao nawapa pole zangu, hasa kina mama waliobeba ujauzito, waliostahimili kila aina ya vikwazo, usumbufu pamoja na uchungu wa kujifungua na baadaye kujikuta mikono mitupu.
dans le bâtiment. Et en ce moment précis, je pense particulièrement à leurs familles, à leurs parents et aux mamans qui ont porté ces bébés pendant des mois, bravant toutes sortes de contraintes, d'inconfort, ainsi que la douleur de l'accouchement, pour se retrouver les mains vides en un laps de temps.
Kitengo cha mahakama kinachoongoza uchunguzi wa tukio hilo kilisema kuwa kitachukua hatua kali kwa wale waliohusika. Senegal inaonekana kama nchi yenye demokrasia thabiti katika eneo lenye msukosuko. Inachukuliwa kuwa na huduma bora za afya kuliko nchi nyingine nyingi za Kiafrika. Lakini kuna pengo kubwa katika ubora wa huduma kati ya miji mikubwa, makazi madogo na maeneo ya vijijini. Mnamo Aprili mwaka jana, watoto wanne wachanga walikufa katika moto hospitali katika mji wa kaskazini wa Linguere. Meya wa mji huo alilaumu hitilafu ya umeme. Mwezi uliopita, mwanamke mjamzito alikufa kwa uchungu baada ya wakunga kutomfanyia upasuaji wa dharura katika hospitali ya umma katika mji wa kaskazini magharibi wa Louga. Wakunga watatu walihukumiwa kifungo cha miezi 6 gerezani kufuatia tukio hilo. Huduma za afya za kibinafsi ni ghali nchini Senegal, na wakazi wengi wa Tivaouane na maeneo ya karibu lazima wachague kati ya hospitali au kwenda kwa waganga wa kitamaduni kupata matibabu. Maureen Medza, Mwanzo TV.